Mtu aliye ndani ya Kristo haogopi kufa. Wengi wanaogopa kufa kwa sababu ya maovu yao. Wengi wanaogopa kufa kwa sababu ya dhambi zao. Wengi wanaogopa kufa kwa sababu ya matendo yao maovu. Wengi wanaogopa kufa kwa sababu wanajua nikifa leo nitaenda wapi. Wengi wanaogopa kufa kwa sababu wanajua nimemwasi Mungu na moyo wa toba hauna tena ndani yangu. Ni vigumu sana mtu anapomwacha Kristo alafu kurudia tena katika toba ni vigumu sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo kwa siku ya leo. Ni neno fupi tu ambalo Mungu amenisaidia na kuniwezesha kupata kulileta kwenu katika siku leo. Nayo neema ya Kristo najua i pamoja nanyi kwa siku ya leo. Ninatumainia ya kwamba kabisa mko salama tena wazima wa afya. Haleluya. Basi kwa siku ya leo ni neno ambalo nimelileta kwenu wapendwa katika Kristo, neno ambalo linasema kwa nini waogopa kufa? Kwa nini waogopa kufa? Watu wengi leo tunaogopa kufa. Usiogope kufa, kwa maana ulimwengu huu tunaoishi kwa sasa leo, watu wengi wanaogopa kufa. Hata walio katika ndani ya Kristo wanaogopa kufa. Si kwamba mwanadamu ana moyo wa kuogopa, bali nitakwambia kwamba hiyo ni kawaida ya mwanadamu kuwa na hofu ya kifo, kwa sababu hicho ndicho ambacho Mungu alichoamuru kiwepo. Baada ya mwanadamu kutenda dhambi, akaja kuzalisha kifo, kwa maana kifo kilikuwa akipo na watu wangekuwa hawafi, na watu wangekuwa wanaishi kwa raha, na watu wangekuwa wanapata kila ambacho wangekuwa wanahitaji. Kwa nini dhambi ilitawala watu? Ni kwa sababu mwanadamu mwenyewe ndiye aliyependa dhambi mtawale. Lakini hakuna kitu ambacho Mungu anatenda pasipo kumwambia mwanadamu. Na ndiyo maana Bwana Mungu aweze akatenda kitu kabla hajawaambia watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku ya leo basi ninalileta neno hili wandugu katika Kristo. Kwa nini unaogopa kufa? Ndio, usiogope kufa kwa sababu kifo ni lazima. Kwanza ni lazima, kwa maana alikufa Adam. Lakini nitakwambia kitu, Mkristo aliye katika Kristo kweli, yeye haogopi kufa. Mkristo aliye na Kristo kweli, yeye haogopi kufa, kwa sababu kwanza kufa ndiko yeye anajua ndipo anaenda kuanza maisha mengine mapya ambayo yaliyo mazuri kuzidi hata haya, maisha ambayo hayana mateso, maisha ambayo hayana lawama, maisha ambayo hayana makwazo, ambako yeye anaenda kuanza maisha na watakatifu wenzake ambao waliokuwa watakatifu, waliokuwa katika njia za Kristo. Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Mtu aliye ndani ya Kristo haogopi kufa. Wengi wanaogopa kufa kwa sababu ya maovu yao. Wengi wanaogopa kufa kwa sababu ya dhambi zao. Wengi wanaogopa kufa kwa sababu ya matendo yao maovu. Wengi wanaogopa kufa kwa sababu wanajua nikifa leo nitaenda wapi. Wengi wanaogopa kufa kwa sababu wanajua nimemwasi Mungu na moyo wa toba hauna tena ndani yangu. Ni vigumu sana mtu anapomwacha Kristo alafu kurudia tena katika toba ni vigumu sana. Na ndiyo maana wengi wanakufa si kwa mapenzi ya Mungu. Si kwa mapenzi ya Mungu wengine wanakufa leo, ni kwa mapenzi ya shetani. Kipo kifo kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Kipo kifo kwa sababu ya mapenzi ya shetani. Kipo kifo kwa sababu ya mapenzi ya dhambi. Kipo kifo kwa sababu ya mwanadamu mwenyewe. Mungu amekuwekea miaka yako ya kuishi. Unaishi hadi miaka yako ambayo Mungu ametaka ufe. Unatimiza, unakufa kwa mapenzi ya Mungu. Kupo kifo ambacho Ibilisi anapenda mwenyewe wewe ufe. Ndiyo dhambi. Mwanadamu anakufa kwa sababu ya dhambi zake.
Wanadamu wengi leo wanakufa kwa sababu ya dhambi zao wenyewe. Watu wengi leo wanakufa kwa sababu ya dhambi zao wenyewe. Na kizuri, Mungu hawezi akaruhusu mtu mwovu afe kabla hajamuonya. Hata awe mwovu kiasi gani, lazima atamtumia wajumbe tu. Lazima atamtumia ujumbe na atamuonyesha, tazama 1 2 3, unachotenda hakinipendezi. Gairi uovu wako, gairi matendo yako. Nitasoma kitabu fulani hapa cha Isaya 61. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema ya kwamba nisikilizeni ninyi mnaoifuatia haki, ninyi mnaotafuta Bwana. Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Mwangalieni Ibrahimu baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu, na nilimwita nikambariki, nikamfanya kuwa wingi. Maana Bwana ameufariji Sayuni, amefariji mahali pake palipokuwa ukiwa, amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Edeni, ndani Edeni na nyikani yake kama bustani ya Bwana. Furaha na kicheko zitaonekana ndani yake, kushukuru na sauti ya kuimba. Nisikilizeni mimi, enyi watu wangu, nisikieni taifa langu, maana shirika itatoka kwangu, nami nitaistarehe.